Hello guys, I hope uko poa. Leo nataka nikuelekeze namna ya kutafsiri ndoto kupitia AI, yani Artificial Intelligence. Unaweza ukawa umeota ndoto ukatafuta namna ya kutaka kujua ndoto yako inamaanisha nini. Sasa leo nakusogezea kitu kimoja kinaitwa AI. Unajua siku hizi hapo mtandaoni kuna teknolojia nyingi sana zimekuwa. Kwa hiyo nakuletea hii kitu. Jambo la kwanza kabla tujaenda mbali, na kuomba usubscribe, ucomment na ushare ili wengine wapate kujua na wenyewe. Sasa jambo la kwanza utaingia katika Play Store. Utafungua neno Play Store. Ukishafungua utakuja utafungua hapa, alafu hapa juu utaandika Gemini au Gemini. Mfano unaandika Gemini. Unaiona hii hapa imeshatokea hii hapa hii. Kwa utakuja utaifungua. Ukishaifungua, kama ndo mara ya kwanza unataka kuidownload, itakwambia neno install. Kwa vile mimi tayari nimeshakuwa nayo, inaniambia ni open. Unaona? Nakuja tu hapa katika neno open, nafungua. Nikishafungua hapo itafungua kwa staili hii. Sasa kabla yote utakuja katika hii icon yako hapa, utaigusa, utatafuta neno setting. Unakuja hapa mipangilio, unakuja hapa setting, unafungua. Jambo la kwanza unakuja kubadilisha lugha ili uende katika lugha ambayo wewe mwenyewe unayoiweza. Unakuja hapa unatafuta lugha ambayo unaweza ukaitumia. Ukishakuja hapa zinafunguka hapa lugha nyingi tu. Mimi nimechagua Kiswahili, kwa hiyo na wewe utaangalia lugha gani ambayo unaipenda ili uitumie katika hii Gemini. Sasa ukishatoka hapo utarudi nyuma, utakuja kutafuta sauti, katika hii icon hapa. Unakuja hapa unachagua sauti, mfano kama unavyosikia hapa.
Niko tayari kutumia sauti hii. Iwapo umependezwa nayo, ichague ili nianze kuzungumza.
Haya, kama hiyo hutaki, utasogeza huku kutafuta sauti zingine, unasogeza hapa kutafuta sauti zingine, unasogeza hapo, unatafuta sauti zingine.
Endelea kujaribu sauti hizi hadi utakapopata inayokupendeza.
Unaendelea mpaka ukiona sauti nzuri kwako.
Unaweza kubadilisha sauti baadaye wakati wowote. Tuanze kupiga gumzo ukiwa tayari.
Ukiona sauti inakufaa basi utaikubali hapo, unachagua sauti.
Ikiwa ungependa kusikia sauti hizo nyingine, telezesha kidole ili uzijaribu au chagua hii ili nianze kuzungumza.
Ehe, ukiona sasa sauti umeipenda, unakuja unagusa hapa, unakuwa tayari umeshaichukua hiyo sauti. Baada hapo sasa unarudi tena mwanzo, unakuja hapa. Ukishakuja hapa unakuja una type neno unalolitaka lolote lile, unaligusa, unagusa hapa. Ukishagusa hapa unaandika, mfano unasema leo nimeota nakimbizwa. Unasema leo nimeota nakimbizwa, lakini wanaonikimbiza hawakunipata, hawakunipata. Je, hii ndoto inamaanisha nini? Unauliza hii, leo nimeota nakimbizwa, lakini hii ndoto leo nimeota nakimbizwa lakini hawakunipata. Je, hii ndoto inamaanisha nini? Kwa unakuja hapa unagusa. Ukishagusa unatuma namna hii.
Ukishatuma Gemini anakuambia subiri kidogo, maana yake anakutafsiria ndoto yako kama unavyoona hapo. Kwa hiyo kama unaweza kusoma, unasoma ya maandishi yote. Kama kusoma unaona labda tabu, unakuja kugusa hapa katika ka speaker hapa. Ukishagusa hapo anakutafsiria. Mfano kama hapo unavyoona, unasubiri kidogo, anakutafsiria.
Ndoto ya kukimbizwa ni moja kati ya ndoto ambazo watu wengi huzipata na mara nyingi huakisi hali halisi ya hisia zako katika maisha ya kila siku. Kitendo cha kukimbizwa na kutokamatwa kina maana kadhaa kulingana na mazingira ya kisaikolojia. Moja, kuepuka changamoto au majukumu. Mara nyingi ndoto hii inamaanisha kuna jambo katika maisha yako ambalo unajaribu kuliepuka. Inaweza kuwa ni uamuzi mgumu, deni au majukumu fulani ambayo unahisi yanakulemea. Kwa kuwa hawajakukamata, inaashiria kuwa bado una uwezo na nguvu ya kudhibiti hali hiyo, ingawa unatumia nguvu nyingi kukimbia badala.
Inatosha. Haya, kama hapo tayari ushatafsiriwa ndoto yako, na kama kuna picha yoyote ambayo umeikuta katika mitandao ya kijamii kwa lugha ambayo wewe huifahamu, kwa hiyo cha kufanya una screenshot ile picha, alafu unakuja hapa katika alama jumlisha. Ukishakuja hapa unagusa, unakuja hapa katika matunzio, hapa unakuja unafungua. Ukishafungua inakupeleka moja kwa moja katika gallery yako. Kwa hiyo unachagua picha ipi, mfano kama hii hapa, hii ambayo mtu yuko saluni, unakuja hapa add. Ukishai add unaandika hapa, naomba nifafanulie hii picha, fafanulie hii picha. Ona, unatuma. Kisha tuma, najitafuta kama hivyo. Kwa hiyo Gemini atakufafanulia hiyo picha ina maana gani. Anakufafanulia kwa maandishi, ukitaka kwa sauti pia atakufafanulia. Haya, sasa unataka kufafanulia kwa sauti, unagusa alama ya kispika hapa, alama ya kispika hapa ili akusomee kwa sauti. Kwa unagusa,
Hii ni picha ya kitaalamu ya kutangaza biashara ya kinyozi Barbershop iitwayo Mr. Faridi Barbershop. Picha imetengenezwa kwa muonekano wa kisasa na wenye mvuto mkubwa kwa kutumia rangi ya kijani inayong'aa. Hapa kuna ufafanuzi wa mambo muhimu yaliyopo kwenye picha hii. Moja, jina na chapa branding. Jina la biashara Mr. Faridi Barbershop. Slogan, kauli mbiu. More than a haircut, it's an experience. Zaidi ya kunyoa, ni uzoefu wa kipekee. Maadili ya kazi, style precision.
inatosha. Kwa hiyo kama hivyo, kwa hiyo kitu chochote ambacho unahisi wewe ukijui, kwa hiyo unakuja katika hii programu, unakuja hapa na kutafsiria. Kama una ndoto, kama kuna maudhui mbalimbali umezikuta katika mitandao ya kijamii, kwa hiyo unakuja katika programu hii inakutafsiria kwa lugha ya Kiswahili, kwa maandishi na kwa sauti. Hilo jambo. Na jambo lingine, kama hutaki kutype, unakuja kugusa hichi kimaiki hapa, unakuja kugusa hicho kimaiki hapo, utakuwa unaongea kwa sauti, alafu maneno yanajiandika.